إنما الأعمال بالنيات.
فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، bado tunaendelea na tafsir ya aya ya 5 katika surati Adh-Dhariyat, ambayo ni jawabu ya kwanza ya viapo alivyovitanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii, baada ya kuapa Jalla Jalaluhu kwa mambo manne miongoni mwa viumbe vyake, kwanza ikiwa ni wadhariyat, na jambo la pili ikiwa ni falhamilat, na jambo la tatu faljariyat, na jambo la nne falmuqassimat. Baada ya hivi viapo vinne, Subhanahu wa Ta'ala ndio akatuambia jawabu ya viapo hivi. Jawabu ya kwanza, innama tu'aduna la sadiq, hakika yale yote mnayoahidiwa ni ya ukweli. Na jawabu ya pili, wa inna ad-dina la waqi', na hakika malipo siku ya kiyama na hisab ni jambo ambalo litakuwepo, halina budi. Ikawa tunaendelea kufafanua na kusherehesha na kubainisha kwa undani maana ya hili tamko innama tu'aduna lawaqi', ili Muislamu anayesoma Qur'an tukifika katika aya hii tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa ni lazima Muislamu kujiuliza haya anayoahidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwahidi mwanadamu ni yapi ambayo Allah Jalla Jalaluhu ameyaapia na ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyasifu kwamba ni ya ukweli. Kwa hivyo haitapendeza kwa msomaji wa Qur'an ukifika sehemu kama hii na ukajua maana yake bila kusimama kidogo, angalau ukajiuliza ni yapi haya ambayo ameahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni ya ukweli. Ukawa unasoma tu innama tu'aduna la sadiq, kisha unakwenda mbele pasina kutaka kujua ni yapi haya ambayo yameahidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukitaka kutafuta jawabu imo ndani ya Qur'an. Ameeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala jawabu ya haya ambayo ameahidi kwa undani na kwa wazi katika sura zingine mbalimbali ndani ya Qur'an. Ni juu ya Muislamu msomi wa Qur'an kutafuta wakati angalau kidogo na bidii kuweka kiasi ya kuweza kujua ni yapi haya ambayo Allah Subhanahu Jalla wa Ala amewaahidi waja wake wote. Kwa hiyo tukawa katika kutafuta ndani ya Qur'an ili tufaidike sote na tuweze kuelimika na maneno ya Allah Subhanahu Jalla wa Ala katika fawaidi za ilmu ya tafsir. Ni kwamba Qur'ani kawaida inajifasiri yenyewe kwa yenyewe, na hii ndiyo tafsiri ya daraja ya juu zaidi, tafsiri adhimu kushinda tafsiri nyingine yoyote ile ni tafsiri ya maneno ya Allah Azza wa Jalla yanapofasiriwa na maneno yake yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Katika safari yetu ya kuangalia ni yapi haya aliyoahidi Allah Subhanahu Jalla wa Ala, ndipo tuweze kuelewa maana halisi yaliyokusudiwa katika maneno haya ya Allah Jalla Jalalu, tukagundua kwamba ni lazima kwanza tugawanye wanadamu Kulingana na vigawanyo vilivyokuja ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala aliwagawanya waja ndani ya Qur'ani katika vigawanyo vitatu. Kuna waja aliwaita waumini, na kuna waja walipewa sifa ya al-kufar, na kuna waja walipewa sifa ya munafiki. Na wote hawa Allah azza wa jalla aliwapa ahadi, na ndio hii ahadi ambayo ameita kwamba ni ahadi ya ukweli. Ndipo tukaanza na hawa waja wa kifungu cha kwanza, waumini, ambao Allah azza wa jalla ndani ya Qur'ani tukufu akaeleza kwamba amewahidi, na ahadi alizowapa waumini ni ahadi za hapa duniani na ahadi za yaum al-qiyama. Ahadi za waumini hapa duniani tulianza kutaja katika darsa iliyopita. Ahadi ya kwanza, alhaya at-tayyiba, maisha mazuri. Hii ni ahadi ametoa Allah subhanahu jalla wa ala. Kila mu'min Allah azza wa jalla amemwahidi maisha mazuri kwa ushahidi wa aya iliyomo ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Yoyote yule ambaye atafanya mambo mazuri, atakuwa na amali nzuri anayoitanguliza, vitendo vizuri, pamoja au hali ya kuwa ni mu'min. Kwa hivyo vitendo vizuri ni lazima viambatane na kwamba yule anayevifanya ni lazima awe mu'min, ndipo kupatikaniwe hii ahadi aliyoitoa Allah subhanahu jalla wa ala, kwa sababu aweza kufanya vitendo vizuri kadhalika asiyekuwa mu'min, lakini hawezi kuyapata haya ambayo Allah ameahidi. Waweza kumwona mtu asiyekuwa mu'mini, mushrik, kafir, lakini yuwafanya mambo mazuri. Sio makafiri wote wanafanya mambo mabaya, wala si mushrikina wote wanaofanya mambo mabaya. Tangu wakati wa jahilia kuna mushrikina ambao walikuwa wanajulikana wapo katika mstari wa mbele wa mambo ya khairati, mambo ya kuwasaidia watu, mambo ya kufanya ihsan kwa wengine, mambo ya kusimama na watu katika wakati wa dhiki na wakati wa taabu. Ilikuweko tangu wakati wa jahilia na inaendelea mpaka hivi leo, wasiokuwa Waislamu, bali kuna miongoni mwao wanaofanya kheri nyingi na kubwa zaidi hata kushinda Waislamu wenyewe. Mtu aweza kuhangaika kwa Waislamu akatafuta misaada asipate, lakini aweza kwenda kwa mushriki akamsaidia. Hii ni amalun salih bila shaka, lakini Allah azza wa jalla mbele yake akaweka sharti, hali ya kuwa wa huwa mu'min, mpaka awe mu'min ndipo ipatikaniwe ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Hapo ndio itapatikaniwa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya maisha mazuri. Na hii ndiyo ahadi ya kwanza ambayo tumeitanguliza tayari katika darsa iliyopita, na kwa kuwa tumemaliza hayo, tutasongea mbele leo insha Allah taala katika ahadi zingine ambazo Allah azza wa jalla alimwahidi muumini hapa maishani, ndipo tukimaliza tuweze kuingia katika ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini fi yaumi alqiyama. Ahadi ya pili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa muumini hapa duniani ni ahadi ya kumuongoza. Allah azza wa jalla amechukua ahadi kwa kila muumini kwamba atamuongoza katika njia ya sawa. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, wa inna Allaha lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Hii ni ahadi. Allah amekwisha kukata ahadi moja kwa moja kwamba inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, lahadi alladhina amanu, hakika ni mwenye kuwaongoza wale walioamini, ila siratin mustaqim, atawaongoza wote walioamini katika njia ya sawa iliyonyooka.
Hadha ahdun min Allah tabaraka wa taala. Na ahadi hii inafahamika kwa vipimo viwili. Kipimo cha kwanza ya kwamba Allah azza wa jalla atawaongoza walioamini. Haya maneno kidogo kwanza yanahitajia ufafanuzi ndipo tuelewe hichi kipimo ambacho nitakitaja. Unaweza kujiuliza au kushangaa kwa namna ya mshangao, yani kaifa yuhdi Allahu azza wa jalla man aman, yule ambaye ashaamini, kuna haja gani tena ya Allah azza wa jalla kumuongoza? Huwa mu'min. Sasa inaweza fahamu yako ikakwambia la yahtaju ila alhidayah lianna Allah azza wa jalla qad hadahu liliman, huyu ambaye ashaamini hana haja tena ya Allah kumuongoza sababu yeye tayari yupo katika imani. Anayehitajia kuongozwa ni yule ambaye yupo katika upotofu, kafiri. Yule ndio anayehitajia hidayah ili aingie katika iman, aione sirata almustaqim. Lakini sivyo. Haya maneno huwa yana vipimo vyake katika nasi za Qur'an na nasi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo yaweze kufahamika kwa ufahamu wa sawa. Ufahamu wa kwanza wa usawa wa kwamba Allah azza wa jalla ametoa ahadi ya kuongoza walioamini, maana yake ni kuwadhibiti katika imani waliopo ndani yake. Hii ndiyo maana ya Allah azza wa jalla kuwaongoza, kumuongoza aliye mu'min. Wewe tayari ni mu'min, unahitaji tena hidayah? Naam, unahitaji hidayah ya Allah azza wa jalla, kwa maana ya kwamba unamhitaji Allah azza wa jalla akudhibiti katika ile imani uliyoko ndani yake. Na hii ndio miongoni mwa tafsiri za mu'mini anapoisoma suratul Fatiha. Katika kila sala tunamwambia Allah azza wa jalla, ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, mpaka mwisho wa aya. Tunakariri maneno haya na dua hii kumwomba Allah azza wa jalla mara kwa mara ndani ya swala, wakati ambao sisi tayari tupo katika hidayah na tupo katika sirata al-mustaqim. Wewe huone kwamba maneno haya unayasema wakati ukiwa ndani ya sala kuna hidayah ndani, kuna hidayah zaidi ya kusali? Jawabu hamna. Sala ndiyo hidayah ya daraja ya juu zaidi baada ya shahada. Lakini ukiwa ndani ya hiyo hidayah, tuomba Allah azza wa jalla kumwambia ihdina as-sirata al-mustaqim, wakati tupo ndani ya sala. Sasa maneno haya maana yake ni kwamba tunamwomba Allah azza wa jalla an yuthabbitana ala as-sirat al-mustaqim wa an yuthabbitana ala al-hidayah. Ni kwamba tunamwomba Allah azza wa jalla atudumishe katika hiyo ibada, atudumishe katika hiyo hidayah, na tudhibiti tubaki katika hiyo hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusiteteleke wala tusiteleze tukatoka katika mstari wa Allah azza wa jalla. Na ndio maana tunakariri hii dua kila swala na kila raka. Si kwa kuwa tumepotea ndio tuomba Allah tuongoze. Tumeongoka na ndio maana tuko katika swala, lakini tuomba Allah azza wa jalla atudumishe katika hii hidayah. Na hii ni dua kubwa sana, kwamba kumwomba Allah azza wa jalla akudumishe katika hidayah, hiyo yenyewe ni dua kubwa zaidi, dua ambayo Muislamu huhitajia mara kwa mara, kwa sababu moyo wa Muislamu kila asubuhi na kila jioni unapambana na fitna nyingi sana, fitna ambayo inaweza kumwacha mja asubuhi akiwa mu'min, jioni amekuwa kafiri, na fitna ambazo zinaweza zikamfanya mu'min nafsi ya mja jioni ni mu'mini, asubuhi akamka ni kafiri. Hizi zinaitwa fitan ambazo mwanadamu hajui hali yake jioni ya leo ikifika itakuwaje, na lao utalala ukiwa mu'min, kesho asubuhi ukiamka utakuwaje? Hii ni ghaibu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika dua yake akawa yuomba, Allahumma ya muqalliba alqulub thabbit qalbi ala dinik.
Ya Rabbi, nakuomba ewe mwenye kupendua pendua mioyo, ewe mwenye kugeuza geuza mioyo. Moyo unageuzwa na anayegeuza mioyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi yuqallib alqulub wa huwa alladhi yusarrif alqulub. Anayesarifu mioyo ni Allah jalla jalalu, na anayependua mioyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, mara kwa mara katika moyo wa kila mwanadamu. Kwa hivyo hapo ulipo huna uhakika jioni ya leo utakuwa katika hali gani, kesho asubuhi utakuwa katika hali gani, baada ya siku mbili, mwaka ujao, baada ya miaka miwili, miaka 10, na siku yako ya kufa utakuwa katika hali gani. Usichukue dhamana pale Allah azza wa jalla anapotuambia wala tamutunna illa wa antum muslimun, usije ukashangaa mbona Allah azza wa jalla atuambia maneno haya. Sisi tayari Waislamu, na ikiwa tayari Waislamu maana yake ni automatic tutakufa tukiwa Waislamu. La, sio automatic, sio tilqaiyan utakufa Muislamu. Ndio maana Allah anatupa amri, atuambia wala tamutunna, wala msife illa wa antum muslimun, isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Kwa hivyo hapo wenyewe Muislamu kuhakikisha kwamba amebaki katika hali ya iman na hali ya alislam ila almamat, hapo ndani yake tayari mna kazi kubwa, mna kazi kubwa ya kujidhibiti Muislamu mpaka ubaki na Uislamu wako mpaka siku ya kukata roho, nawe bado ni Muislamu. Maana kuna watu wanateleza katikati, na mbaya zaidi ni yule anayeteleza dakika ya mwisho, dakika ya mwisho kabisa. Hiyo ndio hali mbaya zaidi, na hali hii ameieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wa inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'. Na yupo mja ambaye anafanya amali nzuri, amali za watu wa peponi zote, min salatin wa siyamin wa sadaqatin wa zakatin wa hajjin wa umratin wa tilawati alquran, endelea na listi hiyo ndefu ya amali saliha wa taat, anazifanya hizo, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, mpaka inafikia wakati inabaki baina yake na baina ya kuingia peponi ni dhiraa moja. Dhiraa katika vipimo vya mkono ni kuanzia ncha ya kidole mpaka hapa katika kisukusuku, hii ndio dhiraa. Inabaki hii sehemu, hiki kiwango peke yake ya huyo mja kuingia peponi. Fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar, khatima yake inageuka inakuwa ni khatima ya watu wa motoni. Fayadkhulu an-nar, anaingia motoni. Haya ni mambo mazito ambayo mu'min saa zote atakiwa awe katika hali ya intibah, hali ya mazingatio na hali ya kuwa mwangalifu, wala usichukue mambo for granted. Usichukue mambo kwamba ndio hivyo yamo, kwa hivyo ni guarantee. Mimi maadamu ni Muislamu, ni mu'min, na swali, natoa zaka, na nafunga Ramadhani, nafanya ibada, basi mimi nitakuwa katika hali hii, hii ni guarantee mimi nitakufa Muislamu. Hapana. Kama ni hivyo, haya maneno ya Allah azza wa jalla yatakuwa hayana maana. Allah akituambia wala tamutunna illa wa antum muslimun, kwa maana ya kwamba hiyo ni amri Waislamu wanatakiwa waishughulikie. Kwa hivyo ahadi Allah azza wa jalla amewapa waumini kwamba atawaongoza katika njia iliyonyoka, na maana ya kwanza ya Allah kuwaongoza waja wake waumini ni kuwadhibiti katika ile hidayah. Kwa hivyo Allah azza wa jalla, kila mu'min ambaye yupo katika iman, Allah amemchukulia ahadi ya kwamba atamdhibiti katika ile iman maadamu wewe umebaki katika ile hali yako ya iman, wala hujakuwa na shaka, wala hujakuwa na wasiwasi katika imani yako. Ukiwa katika hali hiyo, basi Allah azza wa jalla na yeye ataondoa ahadi yake. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, hakika waumini wa kikweli kweli Ni wale ambao wamemwamini Allah azza wa jalla na yale yote aliyoyateremsha, na akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallama na yale yote aliyokuja nayo. Muhimu hiyo nyongeza ni muhimu sana, wala huwezi kuitoa. Maana kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye mwenyewe kama mtume bado haijakamilika imani yako. Ni lazima umwamini Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa tu'min bikulli ma jaa bih, na uamini yale yote aliyokuja nayo. Alafu thumma lam yartabu, kisha usiwe na shaka, usiwe na shaka kabisa juu ya yale yote ambayo yamekuja na Allah azza wa jalla na yale yote yamekuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukaanza kuingiza wasiwasi katika imani yako, bado hujakuwa muumini. Ndipo ipatikaniwe ahadi ya Allah azza wa jalla, wa inna Allaha lahadi alladhina amanu. Maana ya kwanza ni athabat au tathbit almu'minina ala alhidayah wa ala aliman. Maana ya pili ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaongoza waja wake walioamini. Maana ya pili, kwa sababu wao tayari wameamini, wana haja gani ya kuongozwa? Maana ya pili ya hidayatullah azza wa jalla lilmu'min huwa ziyadatu aliman wa ziyadatu alhuda. Maana ya pili ya Allah azza wa jalla kuongoza wale walioamini, maana yake ni kuwaongezea iman na kuwaongezea uongofu. Muumini kila siku anahitajia uongofu wa ziada. Kwa maana hii uongofu ni darajat, wala sio daraja moja. Uongofu ni darajat. Kwa hivyo kila siku wewe ukiwa na iman, Allah azza wa jalla amechukua ahadi kwamba atakuongezea darajati za huda, atakuongezea darajati za iman. Na ndio maana Allah azza wa jalla atuambia katika Quran, walladhina ihtadaw, surati Muhammad, walladhina ihtadaw zadahum huda, na wale walioongoka Allah azza wa jalla atawaongezea uongofu. Kwa hivyo uongofu wa Allah azza wa jalla ni ziada juu ya ziada, kama vile iman ni ziada juu ya ziada, hiya darajat inda Allah tabaraka wa taala. Mu'min mbele Allah azza wa jalla ni mja ambaye anapanda katika daraja, wala si mja anayebaki katika daraja moja. Mu'min mbele ya Allah azza wa jalla ni mja ambaye anapanda katika darajat kila siku, kama ambavyo pepo za Allah azza wa jalla ni darajat. Na asli na maana na hikma ya pepo za Allah subhanahu wa ta'ala kuwa katika darajat ni kule kwamba muumini afanye bidii azizingatie zile darajat, apate pepo ambayo sakafu yake ni arshu arrahman. Sasa pepo hii wataipata waja kwa daraja na wataipata waja kadhalika kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume akatuhimiza tumuombe Allah azza wa jalla al-firdausa al-a'la. Na kama tunavyojua katika aqida na katika iman, Allah azza wa jalla anapoomba madha yu'ti, hutoa, hupeana yule anayemuomba, hasa katika masiku kama hii aya ya Lailatul Qadr, katika masiku kama haya matukufu ya Ramadhan, al-ashr al-awakhir min Ramadhan, ndizo nyakati za aula tukufu zaidi za kuitikiwa dua. Omba Allah subhanahu wa ta'ala ad-darajat al-ula min al-janna ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na hao ndio watu bora zaidi wa kwenda kuwa nao yaum al-qiyamati, katika pepo za Allah subhanahu wa ta'ala. Na uombe kadhalika katika dua yako, Allahumma inni as'aluka murafaqata nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallama fil janna. Ya Rabbi, kadhalika mimi nakuomba niwe ni rafiki ya Mtume sallallahu, jirani ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ndani ya pepo yako peponi. Dua adhimu sana aomba Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku kama haya matukufu. Hizi ndio maana mbili za hidayah ya Allah azza wa jalla kwa waumini, na hii kama tulivyotanguliza ni ahadi nyingine ambayo Allah azza wa jalla ameitoa kuwapa waumini. Ahadi nyingine ya Allah azza wa jalla kwa waja wake waumini hapa duniani, alwa'du bil inja min almahalik Alwa'du bil inja min almahalik. Wa'di wa Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kutoa, amekwisha kukata ahadi yake ya kuwavua waumini wake wote kutokamana na maangamivu. Allah azza wa jalla ametupa ahadi hapa duniani kila mu'min ya kwamba atamvua katika maangamivu yote. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia katika Qur'an, wakadhalika haqqan alaina nunji almu'minin, nunji almu'minin, wa kana haqqan alaina nunji almu'minin. Na ni haki yetu sisi, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kuwavua, kuwaokoa waumini. Kuwaokoa waumini min madha? Kuwaokoa waumini min almasaib, min almahalik, min arrazaya, min albalaya, min kulli ma yusibuhum min aladha. Hii ni ahadi kadhalika ametoa Allah subhanahu wa ta'ala. Ajua yeye jalla jalalu namna ya kuwaokoa waumini. Fahamu zetu zinaweza zikazunguka safari mbali sana, ukaanza kujiuliza muumini aokolewa vipi na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe jalla jalalu ndiye anayefahamu zaidi, ndiye anayejua siri zaidi ya namna gani, vipi, jinsi ya kumwokoa muumini kutokamana na mahalik. Yeye anajua. Kuna baadhi ya namna ambazo ametueleza ndani ya Qur'ani tayari amekwisha kuokoa waja wake waumini, ametuelezea ndani ya Qur'ani zile namna nyingi, na kuna namna zingine hatuzijui. Amemwokoa Nabii Ibrahim alayhi salam kutokamana na moto. Qalu harriquhu, jamaa walisema mchomeni. Wansuru alihatakum in kuntum sadiqin, na muzinusuru, mwanusuru masanamu wenu, miungu wenu, hata sio masanamu, miungu, mwanusuru miungu wenu ikiwa ninyi ni wa kweli. Hasira hizo na ghadhabu hiyo ni hamia, hiyo ni ghera kubwa ambayo mushrikina waliokuwa nayo juu ya miungu yao masanamu. Ghera, mushriki ana ghera juu ya sanamu yake, sanamu ambaye anaabudiwa min duni la, ana ghera naye. Vipi wewe muumini leo hutakuwa na ghera na Allah subhanahu wa ta'ala? Wajamaa walikuwa na ghera juu ya masanamu yao kwamba wamevunjwa, wamebomolewa bomolewa la mbali na Nabii Ibrahim alayhi salam. Faj'alahum judhadhan illa kabiran lahum, akawavunja vunja wote, akambakisha yule mkubwa wao. Baada ya yale malumbano yaliyotokea, wakamwambia man fa'ala hadha bi alihatina, wakamwambia, wakamuuliza Ibrahim, anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Akawajibu kuambia bal fa'alahu kabiruhum hadha, huyu mkubwa wao huyu ndio aliyefanya haya mambo. Faraja'u ila anfusihim, wakaanza kuangaliana na kuanza kujifanyia hisabu nafsi zao, wakaanza kujiangalia katika akili zao, kujipima. Haya maneno tuliambiwa na huyu kijana fatan, Qur'ani ibara ya Qur'ani ni fatan, kijana, wao ni wazee. Faraja'u ila anfusihim, wakarudi nyuma kujipigia mahesabu. Faqalu innakum antum adh-dhalimun thumma nukisu ala ru'usihim. Kwanza walipopiga hesabu wakaja wakagundua kwamba kweli wao ni wajinga. Kijana mdogo amewachezea akili, amezizungusha zile akili zao, wakawafanya ni wapumbavu kabisa. Nyinyi mwasema hawa ndio wanaowasaidia, wanaowafanyeni sijui nini kila kitu. Aya, sasa muulizeni huyu, fasaluhum, muulizeni in kanu yantiqun, kama wazungumza. Huyu ndio aliwavunja vunja hao wenzake wote. Sasa muulizeni huyu jamaa.
Sasa walipoambiwa maneno haya, pale pale wakagundua kwamba ni wapumbavu. Tena wakaambiana sa innakum antum dhalimun, hakika jamani, ukweli ni kwamba sisi ni madhalimu, hakuna pa kutokea hapa. Hapa tumeshikwa, tumebanwa kabisa, hakuna pa kutoka. Mtego huo. Haya, komboeni sasa, mtatokaje? Thumma nukisu ala ruusihim, shetani akosi njia. Sasa wakati ukweli umesimama, hoja imejulikana, iko paruanja, imebaki sasa ni kufanya uadui. Ghaira ikawajia, wakasema ghaira ya batili, wakasema hariquhu wansuru alihatakum in kuntum sadiqin. Allah azza wa jalla hapo ndipo kama alivyotuambia, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Na hiyo ni wadi nyingine inakuja baada ya hii. Kwa hivyo Allah azza wa jalla pale pale akamuokoa, akamvua mja wake Nabii Ibrahim kwa kuupa ule moto amri, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kwa hivyo ukiwa unajiuliza Allah azza wa jalla huwaokoaje waja wake, ana mbinu zake nyingi sana, mbinu ambazo unaweza ukazielewa na mbinu ambazo huenda usizielewe. Zingine za miujiza, zingine ni ambazo fahamu ya mwanadamu haiwezi kutambua. Aweza kukuokoa wewe min haythu la tash'ur, min haythu la tash'ur, bila wewe kutambua, akakuokoa na maafa mengi sana, akakuokoa na upotofu, akakuokoa na maangamivu, akakuokoa na uadui, akakuokoa na shari, akakuokoa na hasad, kwa namna ambayo wewe huwezi kuelewa. Huenda akakunyima kitu Allah azza wa jalla, kitu ambacho wewe una hamu nacho mno, akakunyima. Wewe ukadhani mbona Allah azza wa jalla mimi hajanitunuku, mbona Allah mimi bado hajanipa kama alipowapa, kama anavyowapa wengine. Usielewe kwamba kule kukunyima kwa Allah azza wa jalla ni namna ya Allah azza wa jalla kukuokoa na jambo fulani wewe hulijui. Subhanallah, pengine angelikupa ungeingia katika maangamivu, pengine angelikupa ungelifanyiwa uadui mkubwa mno na watu, tena wa kwanza ni wakaribu wako, watu wako hasa. Sasa ndio maana Allah azza wa jalla hajakupa, kakunyima, badala yake akakupa mambo mengine ambayo labda wewe hujayatambua. Wewe akili yako umeifunga katika neema fulani peke yake, biashara fulani. Mbona hii biashara mimi bado sijafungukiwa ndani yake? Mbona hii dili bado haijasimama? Mbona kitu fulani mimi bado sijafanya? Allah azza wa jalla hapo amekuokoa na jambo fulani. Pengine hilo jambo wewe ungelifanya ungelikuwa katika hali nyingine. Kadhalika nunji almu'minin, hivyo ndivyo ambavyo tunavyowaokoa waja wetu waumini. Akamwokoa Musa alayhi salam na watu wake, wafuasi wake wa Bani Israila kutokamana na vitimbi vya Firauni. Mambo mengi, namna nyingi sana amezieleza Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an. Na wakati mwingine kuokoa kwa Allah azza wa jalla ni kufanya jambo ambalo wewe akili yako inakwambia si kwamba haiwezekani peke yake, bali akili yako inakwambia hii ni opposite ya maslahi. Labda nikiwapa mfano ndio mtaelewa. Mamake Musa alayhi salam alimzaa Nabiyullah Musa alayhi wa ala nabiyina as-salati wasalam, wakati ambao imetoka amri ya Firauni ya kuwaua watoto wa kiume wote. Wayudhabbihuna abnaahum, yudhabbihuna abnaahum wa yastahyuna nisaahum, wanachinjwa watoto wa kiume na watoto wa kike ndio wanaoachwa.
Wakati huo ndio palipozaliwa Nabii Musa alayhi salam. Sasa niwapeni mfano mwingine wa kiajabu namna anavyookoa Allah azza wa jalla mja wake. Sasa alipozaliwa Musa alayhi salam, akapewa amri, wahi mamake, wahi wa ilham. Wahi wakati mwingine unakuja kwa maana ya ilham, na wahi wakati mwingine unakuja kwa maana ya risala. Wahi ukija kwa maana ya risala kwa mja, yule mja anakuwa ni rasul, ni mtume, ni wa Allah azza wa jalla. Na unakuja kwa maana ya ilham. Ukija kwa maana ya ilham, yule anayepewa wahi si maana yake kwamba ni mtume, la, ni kiumbe amepewa ilham. Wa auha rabbuka ila an-nahli, na Allah azza wa jalla kampa wahi nyuki. Nyuki amekuwa mtume? Sio hivyo. Hii sio wahi wa risala, hii ni wahi wa ilham. Ilham ya Allah azza wa jalla kapewa nyuki. Kadhalika amepewa mamake Musa alayhi, ndio wahi alipewa mamake Musa alayhi salam. Wa auhaina ila ummi Musa, tukampa ilham mamake Musa alayhi salam. An mambo yafuatayo haya. Kwanza, ardhihi, mnyonyeshe. Kisha mzaa, nyonyeshe kama kawaida, siogope, nyonyeshe, ardhihi. Fa idha khifti alayhi, sasa ikifika wakati sasa unaogopea jamaa, maanake wale majeshi wa Firauni walikuwa wanazunguka door to door, lugha ya leo mnasema hivyo, door to door, mlango kwa mlango, wanaangalia kama kuna mtoto wa kiume amezaliwa. Sasa ikifika wakati ukiogopea kwamba wale jamaa wanaweza kuja wa maadui wale wa Firauni, wakija kuja kutaka kumdhuru, kumchukua, kumua, fa idha khifti alayhi, hapo sasa faalqihi fil yammi, sasa mchukue nenda ukamtie katika maji, ukamweke ndani ya maji, ndani ya mto. Haya maneno wewe unayaonaje? Mama anapewa haya maneno, anapewa hii amri ya kumchukua mtoto anayenyonya, amtie katika sanduku, katika kikapu, ampeleke katika mto wa maji, amwache hapo katika mto wa maji. Wakati ambao jamaa wazunguka katika majumba watafuta watoto wa kiume kuwaua, huyu amewekwa ndani ya maji hasa, yani atakuwa yuko nje paruanja, anaonekana na kila mtu. Sasa hiyo ndiyo njia ya kumuokoa huyu mtoto, njia ya Allah azza wa jalla ya kumuokoa huyu mtoto. Akili yako na vipimo vyetu vya kibinadamu vinasemaje? Vinasema hiyo ni impossible kibinadamu. Inawezekana vipi? Wakati watoto wa kiume wakionekana wanatafutwa ndani ya majumba kuuawa. Sasa seuze huyu aliyoko nje ambaye anatembea juu ya maji. Lakini Allah azza wa jalla atuambia hiyo ndiyo njia ya kumuokoa huyu mtoto. Pale akiwa juu ya maji ndiyo atakaokolewa na Allah azza wa jalla. Subhanallah. Na ndiyo ikawa hivyo. Ndiyo maana akaambiwa mamake Musa, wala takhafi wala tahzani. Maana Allah azza wa jalla alijua atakuwa na hofu kubwa sana na atakuwa na huzuni kubwa mno ya kwamba amemwacha mwanawe juu ya maji, amemweka huko, na akaambiwa amwache arudi zake nyumbani, wakati ambao watoto wa kiume wanauawa. Huyo hawezi kumaliza hata dakika moja. Lakini ameambiwa wala takhafi wala tahzani, maana aliyetoa hiyo amri ni yule ambaye anayefanya kazi yake subhanahu wa ta'ala, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na hakuna ambaye anayeweza kumteza nguvu, hakuna anayeweza kuregesha amri yake, na hakuna anayeweza kwenda kinyume na vile alivyopanga yeye subhanahu jalla wa ala. Lingine tukimalizia, miongoni mwa ahadi ambazo Allah azza wa jalla amempa mja wake muumini hapa duniani ni waadi wa kumnusuru, kama hii aya tulivyoisoma hivi punde, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati ad-dunya. Ahadi ya kumnusuru mu'min. Allah azza wa jalla ametoa ahadi ya kunusuru mitume wake wote. Rusulana ni mitume wake wote, pamoja na alladhina amanu, na wale wote walioamini watanusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wapi? Kwanza fil hayati dunya, hapa duniani. Aya nyingine inatuambia wakana haqqan alaina nasru almu'minin, na ikawa ni haki yetu sisi, yani yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kuwanusuru walioamini. Hii ni ahadi ya kwamba Allah azza wa jalla daiman atawanusuru waumini kokote walipo pale na wakati wowote ule mpaka siku ya kiyama atawanusuru. Ndio maana hii aya tumeisoma kabla inamaliza na inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad, mpaka siku ya kiyama. Allah azza wa jalla ni mwenye kuwanusuru mitume wake na wale walioamini. Nikizungumza maneno haya inaweza kupita katika fahamu ya muumini, na pengine hivi sasa kadhalika sisi tunafikiria maneno haya ya kwamba hii nusra ya Allah azza wa jalla inakuwaje, na hii ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwanusuru waumini anaitekeleza vipi, wakati tunapoangalia hali za waumini vile wanavyonyanyaswa, vile wanavyodhulumiwa, vile wanavyopunjwa haki zao sehemu mbalimbali duniani, sio Palestina peke yake. Unapotizama hali kama hizi duniani, wala sio wakati huu wa leo wetu, bali hata ukirudi nyuma kidogo katika zama za tarikhi nyuma, wala usende mbali sana, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo katikati katika karne za nyuma, kabla ya karne hii ya 14 15 Hijria, karne ya 6, karne ya 5, karne ya 7, karne ya 8, kulitokea mikasa mingi na misukosuko mingi sana ambayo iliyokumba waumini na Waislamu. Ndani yake Waislamu walipata maafa makubwa sana. Matukio mbalimbali yamesajiliwa katika tarikhi. Miaka ya nyuma sio mbali sana, tukio la Waislamu wengi sana waliokuwa katika msimu wa haji waliuawa maelfu kwa maelfu na Al-Qaramita, watu mabepari, wakauvamia mji wa Makka, wakawaua maelfu na maelfu, asharati al-alaf ya Waislamu wakiwa katika mji wa Makka wanatekeleza ibada yao ya hija. Mizoga Waislamu waliokufa wakatiwa katika kisima cha maji ya Zamzam, kukawa na mito ya damu, damu inatembea kama mito ya maji, Waislamu walivyochinjwa na kukatwa katwa, wakafanya uharibifu mkubwa mno. Al-Qaramita inajulikana katika tarikhi, soma vitabu vya tarikhi kina Al-Bidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir. Wakachukua Hajar al-Aswadi wakaingoa pale pale pake, wakaenda nayo. Kama mna nguvu nyinyi tufateni, Mmoja mchukue hii Hajar al-Aswad, wakaenda nayo, ikabaki al-Kaaba bila Hajar al-Aswad. Waislamu wengi sana wameuawa. Matukio kama hayo yanaendelea mpaka hivi leo, ingawa Waislamu katika sehemu mbalimbali za dunia wanakuwa katika mapambano yao ya kujitetea katika haki zao, haki za dhulma mbalimbali wanazofanyiwa, kama dhulma wanayofanyiwa Waislamu katika ardhi ya Palestina na kwengineo kwingi ambako Waislamu labda wamesahau, lakini tarikh haiwezi kusahaulika yale waliofanyiwa Waislamu katika ardhi ya Bosnia Herzegovina miaka 2000 hii iliyopita, miaka nyuma karibuni, miaka ya 1992 3, miaka ya nyuma, yale yaliyotokea kwa Waislamu katika ardhi ya Shishan. Hayo yote ni matukio ya maafa makubwa yaliyowakumba Waislamu katika tarehe ya hivi karibuni. Sisi hatuendi mbali sana. Sasa unaposikia na kujua mambo kama haya yanayojiri katika dunia, halafu unaleta hii aya ya Allah Azza wa Jalla katika akili yako inayosema wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, unabaki unajiuliza hii nasri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwaje? Na je, ni kwamba hii ahadi ya Allah Azza wa Jalla hapa haijapatikana au vipi? Haijapita hii ahadi ya Allah Azza wa Jalla, bado tunaisubiri au ni vipi? Jawabu ya swala hili ni kwa kuzingatia misingi miwili. Msingi wa kwanza ni kwanza lazima tuelewe ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama zile ahadi za nyuma zote tulizozitaja, amezitaja kwa wasfu ya kwamba ahadi hii itawafikia watu maalum walio na hii sifa maalum, na sifa yenyewe ni sifa ya imani. Wa kana haqqan alaina nasru almu'minin almawsufina biwasfi aliman. Kwa hivyo kuna sifa ya iman maalum, na sifa hii Allah Azza wa Jalla ni lazima sisi kwanza tuizingatie, ndipo Allah Azza wa Jalla atekeleze ahadi yake. Sasa kabla Muislamu hajafanya haraka kutoa hukumu ya kusema mbona ahadi ya Allah Azza wa Jalla bado hatujaiona ya kuwanusuru waumini, ni kwanza sisi tusimame katika hili swala la kwamba je, Waislamu wanaotaraji nusra ya Allah Azza wa Jalla kwanza washatimiza sifa ya iman kivipi? Soma Qur'ani. Soma Qur'ani ndiyo itakayokueleza sifa ya imani ya waumini ni kina nani. Aya zipo nyingi. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul 'adun walladhina hum liamanatihim wa 'ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Hizo ni sifa za waumini. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sifa za waumini hizo. Sasa hizi ausafi hizi tushakuwa nazo, Tushakuwa na Waislamu ambao wanaotekeleza haya aliyoyataja Allah Azza wa Jalla. Walladhina hum lizakati fa'ilun, tunatoa zaka. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, tunasali hivi alivyoamrisha Allah Azza wa Jalla. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, tumejihifadhi sisi tupo zetu na uchi wetu na starehe zetu tumezihifadhi vile alivyoamrisha Allah Azza wa Jalla jalla jalalu. Maana hao ndio waumini, na hao ndio waumini wanaopata nusra ya Allah Azza wa Jalla. Wa kana haqqan alaina nasru almu'minina man hawa. Sasa itakuwa ni makosa kuyatilia shaka au kutilia shaka wa'di wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati sisi wenyewe Waislamu bado hatujatimiza ile sifa anayoitaka Allah Azza wa Jalla na aliyoiwekea ya kwamba ndio atakayoitekeleza ahadi. Tumepiga mfano wakati wa nyuma, mwalimu darasani akisema au mzazi nyumbani akisema, mtoto wangu yoyote atakayefaulu katika mtihani wake nitampa zawadi, nitamnunulia zawadi. Hili tamko la atakayefaulu ni wasfu. Natija zikitoka za examination, wewe ukiwa hujapasi, hujafaulu, huwezi kwenda kwa babako ukamwambia zawadi yangu iko wapi. Maana wajua kwamba ile sifa wewe bado hujafikia. Waweza kusema pia ni sharti. Sasa hivyo hivyo ndivyo alivyofanya Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur'ani. Ahadi yake ameiwekea wasfu maalum, sio ya mtu yoyote. Hizi ahadi zote tumezitaja za hapa maishani duniani, ya kwamba atamuokoa muumini, ya kwamba atamuongoza, ya kwamba atamwandikia falah qad aflaha, ya kwamba haya yote haya yana wasfu maalum, na wasfu yenyewe ni iman, wasfu al-iman. Ahadi ya maisha mazuri yana masharti ya alwasfu bil iman. Kwa hivyo huo ni msingi wa kwanza, lazima Waislamu tuzingatie kabla hatujaanza kufikiria kuwa na shaka na kuwa na mbabaiko fulani, mbona na mbona na kabla hujauliza. Maana hii sifa ikishapatikana ndipo inapotimia ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, kwa ushahidi wa kwamba wale waliokuwa na sifa hii wakati wa nyuma, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatekelezea ahadi hii papo hapo. Idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mlipokuwa mnamuomba Mola wenu awasaidie katika mapambano ya jihadi ya vita. Waislamu katika vita vya jihadi vya Badru wanapambana, kundi lao wao ni kidogo, wale ni wengi. Kumbukeni mlipokuwa mnamuomba Mola wenu awasaidieni katika hayo mapambano. Sikizeni jawabu, fastajaba lakum, pale pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaitikia. Ndivyo anavyofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake waumini. Mkimuomba pale pale anawaitikieni katika hali ya dhiki, katika hali ya mapambano, hali ambayo ndani yake muumini anamhitaji Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kila namna ya kumhitaji. Allah Azza wa Jalla hawezi kumwacha mja wake. Ndio maana ikaja jawabu kwa fa. Hakutwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala thumma stajaba lakum, ametuambia fa fastajaba lakum, hapo hapo Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala akaitikia maombi yenu ya kwamba mnataka msaada, mnahitajia backup, mnahitajia reinforcement ya kijeshi katika mapambano ya Badru. Allah Azza wa Jalla akateremsha hapo hapo kikosi cha malaika kikateremka hapo hapo. Anni mumiddukum bi alfin min almalaikati, hapo hapo mimi nawateremshia kikosi cha malaika 1000 wakateremka katika vita vya Badr. Hapo hapo jamaa wamemwomba malaika hao.
Ameyafanya hayo Allah subhanahu wa ta'ala katika vita vya Badr. Kipi kinamzuia Allah azza wa jalla asiyafanye hayo kwengine kokote na wakati mwingine wowote? Mal mani'? Aljawab, la mani'. Sharti au almuhimu ni kwamba sifa ile ile ipatikane kwa wale walioomba. Wale walioomba wakiwa na sifa ile ile ambayo kama hawa watakaomba, basi jawabu itakuwa ni ile ile. Mizani ya Allah azza wa jalla ni moja, hawezi kubagua eti hawa akawaitikia na wengine asiwaitikia. Hapana, almizan wahid inda Allah azza wa jalla, huwa al-adl, uadilifu ni wake yeye subhana jalla wa ala, wote, hawezi kubagua. Kwa hivyo kwanza ni turudi sisi tujifanyie hisabu, tujifanyie muhasaba, tujifanyie murajaa, tuangalie hal haqqaqna wasfa al-iman, je, tumehakikisha sisi sifa ya iman kokote tuliko sisi? Sizungumzii mji mmoja, wala msichukulie maneno haya ngo haya mkenda mkayaweka katika mji mmoja mkayapima. Haya maneno ni ya jumla, maana Waislamu wengi wanaoishi katika sehemu nyingi za dunia wanaishi katika hali za unyonge na hali za udhaifu. Hilo ni moja. Msingi wa pili wa kuzingatia maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwanusuru waumini ni kwamba tukichukulia sasa ya kwamba waumini wamekwisha kutekeleza hii sifa na wanayo waumini sifa hii ya iman wamekamilisha, basi sasa tunakwenda katika msingi wa pili, na msingi wenyewe ni kwamba nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuja kwa sura na namna mbalimbali. Na hii nukta ni muhimu sana tuielewe, ili tusifunge fahamu zetu katika kuelewa kwamba nusra ya Allah azza wa jalla ni inapatikaniwa katika ushindi wa Waislamu tu peke yake. Waislamu wao ndio wawe juu peke yake, hiyo ndio nusra ya Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. La, sio hivyo. Qur'ani inatufahamisha ya kwamba Allahu tabaraka jalla wa ala subhanahu wa ta'ala anatuletea, ana sura mbalimbali za kuwaletea waja wake waumini nusra. Wakati mwingine kwa hikma yake anayojua yeye zaidi, anaweza kuwaletea waumini hawa nusra ya sampuli hii, waumini wengine akawaletea nusra nyingine ya kivyake, na wengine akawapa nusra ya sura nyingine, na wengine akawapa nusra ya sura nyingine. Kwa hivyo unaweza kuwaona waumini katika hali ya kwamba wako katika hali ya kunyanyaswa na hali ya kudhulumika, lakini wakiwa wao katika hali ile, wao ni waumini na Allah amewanusuru. Wala usishangae, inakuwaje? Ni kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana namna mbalimbali za kuwanusuru waumini. Ya kwanza kabisa ni hii ambayo sote twaijua sisi, twaielewa, na ndiyo matarajio ya kwanza ya kila Muislamu. Inaitwa an-nasru bilghalabati wat-tamkin. Hii ndio ambayo kila Muislamu aijua na kila Muislamu aitaraji. Tukizungumza masala ya nusra leo, fahamu zetu moja kwa moja mbio zinakwenda katika al-ghalaba wat-tamkin. Ni kwamba Waislamu wao ndio wawe juu, wao ndio wawe wenye amri, wao ndio wao wamejimakini. Naam, lakini kwa mujibu wa Qur'an, mujibu wa mafundisho ya Allah azza wa jalla fi hadhihi al-Qur'an, hadhihi sura min suwari an-nasr wa laysat an-nasr kullah. Hii sio nusra yote inakuja katika hii aya. Mfano wake mzuri sana ni vita vya Badri. Vita vya Badri, Allah azza wa jalla, kwa kuwa ndio mapambano ya kwanza yaliyoitwa Yaum al-Furqani, yaum, siku ya kupambanua baina ya haki na batil.
Allah azza wa jalla akaleta nusra bi surati al-ghalaba wat-tamkin. Waislamu ndio wakashinda, Waislamu ndio wakawa wao wako juu, na Waislamu ndio wakawa wenye amri. Wakawamaliza kabisa wale wasiokuwa waumini. Faminhum man qutil wa minhum man usir wa minhum man udhib, mpaka mwisho wa maneno kama haya. Waliouawa, waliotekwa nyara, makafiri wakawa madhalili kabisa, wakaondoka pale wakiwa wanyonge kabisa. Maana Allah alitaka kuwatia adabu vizuri sana, alitaka kuwaadhibu Allah azza wa jalla kupitia kwa mikono ya waumini. Ndio akawaandikia waumini nusra kwa sura ya al-ghalaba wa tamkin. Lakini hiyo sio peke yake nusra. Waislamu wanaweza wakashindwa katika mapambano ya vita, lakini wao wanapigana wakiwa ni waumini na wameshindwa kabisa, wamemalizwa na wasiokuwa waumini. Baada ya mapambano tunasema bado Allah azza wa jalla amewaandikia nusra, isipokuwa tu sisi hatujaifahamu ile aina ya nusra ambayo Allah amewaandikia. Inabidi sasa tuzame ndani ya Qur'ani tuchambue zile aina zingine mbalimbali za nusra, na maneno haya bimashiatillahi ta'ala tutakuja kueleza katika jalsa ya tafsiri ya bimashiatillah subhanahu wa ta'ala. Ja'alani Allah wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.